Karibu msikilizaji kusikiliza historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ni fursa kwako kuongozana na Mtakatifu Rita mwenyewe katika hija hii ya maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake, utakatifu wake mpaka kufa kwake. Mwandaaji wa makala hii ni Padri Erastus Elias Mgani. Ungana nami msimulizi wako Erick Mlindima, na hii ni sehemu ya 7. Karibu. Nikiwa mnovisi nilipewa kanzu moja tu, na hiyo hiyo niliivaa mpaka kifo changu. Na ni hiyo kanzu utaiona kule kwenye mwili wangu ndani ya basilika. Nikiwa mnovisi pia nilipewa jaribu lingine la kumwagilia mzabibu uliokuwa umekauka na kufa kabisa. Mama mkuu aliniamuru nimwagilie mara 2 kwa siku kwa muda wa mwaka mmoja. Sikuogopa, ila kabla ya kuja kuumwagilia mzabibu huu uliokuwa umekauka, nilikwenda mbele ya Yesu wa msalaba, nikasali nikisema, nigawie sehemu ya utii na unyenyekevu wako. Halafu nilichukua ndoo nikaenda nikachota maji na kuumwagilia. Nilifanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa mwaka mzima. Sikujali, niliumwagilia hata kama mvua ilikuwa imenyesha. Moyoni mwangu sikuona kama ni adhabu, bali niliona mzabibu huu ni sehemu ya wito wangu kabisa, kwani ulikuwa ni njia ya utakatifu wangu. Niliifanya kazi hii bila kinyongo na kwa moyo wangu kabisa, nikikumbuka maandiko matakatifu yasemayo, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kweli Mungu alinipa kwa ukarimu kama nilivyopanda kwa ukarimu. Kwa muda kama wa mwaka mmoja wa utii usio na doa kwa mama mkuu na upendo wangu kwa mzabibu huu vilianza kuzaa matunda. Majani yalianza kuota kwa mbali na baadaye mzabibu ulianza kuzaa matunda matamu. Huu ni muujiza mwingine tunashuhudia kwa macho yetu. Kwa hiyo mzabibu huu ni ishara kubwa ya utii, sala na utakatifu aliyonijalia Mungu mwenyewe. Hapa natoa ushuhuda wangu kwako kupitia mzabibu huu kuwa hakuna mtu yeyote aliyejitoa kabisa kwa Mungu akakosa mahitaji yake. Zingatia utii wako kwa Mungu na umuhimu wa sala. Ngoja nikuchekeshe kidogo. Ukifanya hesabu za kibinadamu utagundua kuwa hadi mwaka 2014 imepita miaka 601 tangu niingie hapa utawani mwaka 1413. Ndiyo kusema mzabibu huu mbele yetu una umri takriban wa miaka 601. Haya yote yamewezekana kwa njia ya utii mtakatifu na sala. Lakini miaka hiyo 601 kwa Mungu ni kama saa chache tu, haifiki hata siku moja. Mzaburi anatuambia kuwa miaka 1000 machoni pa Mungu ni kama siku ya jana ikisha kupita na kama kesha la usiku. Sasa jiulize, wewe binadamu unaishi muda gani mbele ya Mungu? Mimi nilipokuwa hapa duniani niliona kama nimeishi miaka mingi ya mahangaiko na mateso. Je, mbele ya Mungu niliishi muda gani? Tambua kuwa hakuna muda wa kutenda dhambi, maana muda wetu hapa duniani si kitu machoni pa Mungu. Ni mzabibu huu ambao masista wa shirika langu siku hizi huchuma majani yake, huyachemsha, huyaanika na huyatwanga ili kupata unga. Unga huo una nguvu ya uponyaji kwa wale wanaotumia kwa imani. Kutokana na hitaji kuwa kubwa, sasa hivi huwezi kupata unga huo kirahisi, maana ni watu wengi dunia nzima wametambua umuhimu wa mzabibu huu. Tumefika sehemu nyingine ndani ya konventi hii niliyoipenda na kuishi kwa imani kuu. Humu ni ndani ya chumba ambamo nilikuwa na sali mbele ya msalaba na nikapokea mwiba wa upendo toka kwa Bwana wangu Yesu. Ni vigumu sana kufikiria namna gani msalaba ulivyokuwa unaheshimiwa kipindi cha kati cha kanisa. Hii inatokana na ukweli kwamba kipindi hicho Wakristo wengi walishinda vita vingi kwa njia ya msalaba. Mwaka 1224 ibada ya pekee ya msalaba mtakatifu ilimpatia Mtakatifu Fransisko wa Asizi vidonda vitano katika mwili wake. Ilikuwa katika sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu tarehe 14 Septemba mwaka 1224. Ilitokea huko Alverno alipokuwa mlimani kwenye mfungo, si mbali toka hapa Kashia. Mwaka 1375 Mtakatifu Katarina wa Siena alipata maumivu makali ya vidonda vitano.
kwenye mikono, miguu na moyoni mwake. Lakini Katarina alisali kwamba vidonda hivyo visionekane na macho ya kibinadamu. Muujiza huo wa vidonda vya Yesu ulikuja kutokea baadaye Septemba 7 mwaka 1910 kwa Padri Pio wa Pietrelcina. Padri Pio alikuwa anasali huko Piana Romana. Yesu na Maria walitokea na kumpatia vidonda vitano. Baadaye alimuomba Yesu apate maumivu makali ya vidonda hata ikibidi afe, ila vidonda visionekane kwa watu. Namshukuru Mungu kwani mimi nilipokea taji kubwa zaidi ya hao watakatifu wenzangu. Kama unakumbuka, ilikuwa siku ya Ijumaa Kuu ya mwaka 1442. Padri James alialikwa kuhubiri siku hiyo ya ibada. Padri alihubiri vizuri kiasi cha kunigusa sana juu ya mateso ya Bwana Yesu pale msalabani. Alihubiri juu ya wanafunzi wa Yesu kumkimbia na kumwacha peke yake pale msalabani akihangaika. Padri pia alifafanua vizuri maneno saba ya Yesu msalabani. Nilisikia moyo unakwenda kasi na machozi yananitoka kwa uchungu. Hakika niliguswa sana na mahubiri yake. Baada ya ibada, nikaja kwenye chumba hiki ambacho kilikuwa kikanisa cha masista wakati ule. Nikapiga magoti kuelekea picha ya Yesu unayoiona ukutani mwa chumba hiki. Ni picha hii hii ilikuwepo tangu muda ule. Nikiwa nimepiga magoti, nililia sana nikimwomba Yesu niwe naye na nishiriki mateso yake. Nilimwomba msamaha kwa ajili ya wale wanafunzi waliomwacha peke yake. Halafu nilimuomba nisiwe mmoja wa wanafunzi wale waliomwacha peke yake katika upweke wa maumivu na mateso makali. Nilivuta hisia zangu zote na kuona nipo pamoja kabisa na Yesu wa mateso. Nilianza safari ya mateso upya pamoja na Yesu tangu kuhukumiwa kwake mpaka pale msalabani. Huko njiani tulipigwa mijeredi wote wawili, tulitemewa mate wote wawili, na tulianguka chini huku tumeshikilia msalaba wote wawili. Nilisaidiana na Mama Maria kulia na kubeba uchungu wa Yesu. Yesu akiwa pale msalabani, nilimwangalia kwa huzuni, huku macho, pua, midomo yangu na kanzu niliyovaa vikiwa vimeloa machozi. Sakafuni paliloa machozi kana kwamba mtu amepiga deki. Nilimwomba Yesu walau anishirikishe maumivu ya mwiba mmoja kati ya miiba ya taji lake iliyochoma kwenye kichwa chake. Niliomba hayo nikitaka walau nishiriki mateso yake. Nikiwa nataabika hivyo, ghafla niliona mwiba unatoka katika moja ya miiba toka taji la miiba aliyovaa Yesu kichwani kwake na kuja kunichoma kwenye paji la uso wangu. Nilistuka na kuanguka chini. Halafu nilijiinua pole pole na kugusa kwa mkono paji langu la uso. Kumbe kulikuwa na kidonda chenye damu. Ghafla machozi yote yakakauka. Nikajisikia joto la ajabu linaingia moyoni mwangu. Nikapata amani ya pekee moyoni. Asante sana Yesu kwa kunisikia. Nilimshukuru Yesu. Huu ulikuwa mwanzo wa kidonda kibichi chenye maumivu makali na kisichopona hata mauti yangu. Hii ilikuwa zawadi ya pekee niliyompa Yesu, kubeba sehemu ya maumivu yake kwa miaka 15. Kumbuka, kila anayetoa kwa moyo hupokea kwa moyo vile vile. Yesu naye hakuniacha mikono mitupu, kwani alinipa zawadi kubwa sana ambayo haitasahaulika. Zawadi hiyo ni kuufanya mwili wangu ukae bila kuoza daima. Utaona ukweli wa haya yote kule kanisani kwenye basilika kwa heshima yangu. Hata Jumamosi Kuu masista wenzangu waliniona nina kidonda kinachotoa damu, walishangaa sana. Mimi niliwaeleza kila kitu kwa furaha kabisa kwamba hilo lilikuwa hitaji langu siku nyingi. Nami nafurahi kwamba nilibeba mateso ya Kristo kwenye chapa ya paji la uso wangu. Kidonda hiki kilipona tu siku nilipotaka kwenda hija Roma mwaka 1450. Nilimwomba mama mkuu kwamba nataka kwenda hija pamoja na masista wenzangu. Yeye akaniambia kuwa kama kidonda chako kitapona utaenda. Mama alisema yale maneno akijua kuwa haiwezekani kupona. Hakujua kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nilikwenda kusali ili kumwomba Yesu aniponye kidonda changu ili niweze kwenda hija. Yesu akaniponya na nikaruhusiwa kwenda hija na wenzangu. Ila mara baada ya kumaliza hija, kidonda kilirudi tena hadi mwisho wa maisha yangu.
Mpenzi msikilizaji, bila ya shaka umeelimika na kufurahi kufanya hija hii na Mtakatifu Rita mwenyewe toka kijiji cha Roccaporena hadi Kashia. Nawe usisite kusali na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia ili usaidiwe katika maombi yako. Ungana nami katika sehemu ya 8 kusikiliza historia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwa heri.